Sikiliza wanaume, futa kila neno unaloliona lina madhara kwenye ndoa yako. Shida tunanyamaza, shida tunakaa kimya, na unaweza kusemewa maneno mengi sana na mke wako, na saa nyingine hata mkafika hatua ambayo anaona hauna thamani, hauna utu, hauna chochote, akakudharau na akakutamkia maneno magumu. Ukiyaacha yale maneno yataua ile ndoa, lakini ukiyafuta yatafutwa na Mungu atasamehe. Ngoja nikwambie, kwenye Biblia kuna watu wana privilege wawili tu, wawili tu wa kuenda mbele za Bwana na kutangua na kusamehewa. Unajua wa pili? Wa kwanza mwanaume, unajua wa pili? Mzee wa kanisa. Haujanisikia? Kwenye Biblia hawa wamepewa nafasi. Mume amepewa nafasi ya kutubu na kutangua kila nadhiri iliyoko mbele, na kama anaweza kutangua kila nadhiri iliyoko mbele, anaweza kufuta pia kila dhambi ya familia. Anaweza kusimama kwa niaba ya familia, dhambi, laana, mikosi, balaa zikaondoka. Mtu mwingine ni mzee wa kanisa. Katika kitabu cha Yakobo 5 anasema atakwenda atamwombea mgonjwa, hata kama ametenda dhambi, Bwana atamrehemu, Bwana atamsamehe, Bwana atamponya. Lakini wazee wa kanisa mnayatenda hayo? Ni nafasi ambayo hawakupewa watu wengine, wamepewa wazee wa kanisa. Lakini je, wazee wa kanisa wanayatenda? Uzee wa kanisa sio kuhesabu sadaka. Uzee wa kanisa ni uinjilisti. Kwenye Biblia ndio wanaoruhusiwa kutumia mafuta. Maana Biblia inasema wataenda na kumpaka yule mgonjwa mafuta kwa jina la Bwana. Hata kama ametenda dhambi, Mungu atamrehemu, Mungu atasamehe, atamponya mgonjwa yule na kumuinua. Ukija kwa mwanaume, anaweka privilege ya kwamba hata kama kuna dhambi, kuna nadhiri, huyu mwanaume anaweza kusimama na kuifuta na iondoke. Shida nitakueleza hapo mbele kwa nini wanaume wamepoteza hiyo nafasi. Maana wameipoteza. Niambieni wanaume mlioko hapa, mnazo hizo nafasi? Hiyo shule yenyewe hamna. Hiyo nafasi unaipataje? Haleluya.